Yes, kama tunavyojua kwamba Tanzania ni nchi ambayo imetoa wasanii ambao wamekuwa wakikubalika sio tu ndani ya mipaka ya Tanzania bali na nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani ukizungumzia wasanii au ukizungumzia mziki Afrika basi huwezi ukaiacha Tanzania na kutaja wasanii wake. Sasa kuna video moja ambayo WCB account yao ile ya Instagram wameshare ikimuonyesha msanii wao ambaye anatoka katika lebo hiyo ya WCB, Mbosso Khan, akiwa anashare furaha. Unajua hata wasanii wenyewe kuna mashabiki zao fulani wakikutana nao, yes, wanaonyesha ule upendo, yes, yani kwamba yes, wewe unanisupport, lakini mimi hata mimi napenda sana au nashukuru sana uwepo wako na kunisupport. Sasa Mbosso ameonyesha kitu cha tofauti sana baada ya kumfanyia surprise shabiki wake huyo kutokea Kenya, ambaye anaenda kwa jina la Mama Madikodiko, ndo jina maarufu ambalo yeye mwenyewe mama amelitaja hapo na kusema kwamba ndo jina maarufu kutokea pale nchini Kenya. Mama huyo kwa video inavyoonyesha ameonyesha kwamba ana shangwe sana kwa sababu Mbosso alichomfanyia aliamua kumvesha zile anasema vyuma vyake vile madini yale ya shingoni yenye bei mbaya sana, akaamua kumvalisha kwa upendo. Umeona kitu ambacho si cha kawaida, ni msanii kuchukua vitu vyake vya thamani, vito, na kumvalisha shabiki yake, tena mtu ambaye anatoka mbali Kenya. Lakini Mbosso ameona ni kitu cha kawaida na ni shabiki yake, kwa hiyo uwepo wake kwake yeye unamuongezea base ya fans, lakini pia unaonyesha kabisa yes kwamba mashabiki yangu katoka huko Kenya na shabiki kama huyu, kwa lazima kidogo ionyeshe kitu cha tofauti ambacho kinaweza kavutia hata mashabiki wengine na kusema yes, kumbe Mbosso ni mtu wa watu. Yes, Mbosso anaweza ukakaa naye karibu na ukapiga naye story. Lakini matukio kama haya kwa Mbosso ni kitu cha kawaida, kama tunavyojua show yake ya Muleba kule, kuna yule shabiki ambaye wakati anapiga ile nyimbo yake ya Limevuja, kuna shabiki alitoka kule chini akiwa analia kabisa, yani kwamba ile nyimbo ilimtouch mpaka kumoyo kiasi cha kwamba Mbosso akaruhusu ule kupandishwa jukwani, lakini ukimwangalia kijana alikuwa hata nguvu za kutembea vizuri hana, akawa anasaidiwa na bodyguard. Sasa inaonyesha ni kwa jinsi gani Mbosso ni msanii ambaye acha tu na usanii wake, lakini mtu ambaye anajua kuishi na mashabiki zake, umeona, na vitu kama hivyo. Yes, wewe katika comment yako hebu nitajie ni unadhani ni msanii gani ambaye yani kuhusiana yeye na mashabiki yani ni vitu vile tofauti, yani sometimes yani kama hivyo kuvimba sana na namna gani, unaweza ukashare na sisi tukajua. Yes, lakini kwa mengi mazuri kupitia ukitaka kuyajua yale yote yaliyotokea ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, basi usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia ukatufollow pale Instagram kuweza kupata habari kwa umakini zaidi na ambazo zimeandaliwa kwa weledi mkubwa sana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.
Humo ndo kinahifadhiwa sasa.
Hii ndo kabati yake.
Mbona kiko mbali?
Zangu. Kinahifadhiwa humo? We. Jamani.
Pesa zingi hizi mama.
Ndio. Nataka mimi pia nizionje jamani.
Na sahihi.
Ah, we. Kwani shilingi ngapi?
Yaani wapi?
Eh? Ngoja nikuonyeshe jina langu. Huwa nataka nibadilishe niite Mama Mbosso, lakini sasa watu wameshazoea Mama Madikodiko.
Leo mwekee. Emtoka hapo basi. Mama anataka na kichwa.
Toka hapo.
Anataka.
Ndio na kichwa. Ndio. Ndio. Aiwe, kwani shingapi?
Tayari? Ah, tayari mamake.
Shingapi kwani? Shingapi kwani? Eh? Shingapi kwani kuvaa Mbosso jamani fuani?
200.
Milioni ngapi nimevaa Mbosso? Nimevaa milioni ngapi?
Hamna, sio pesa nyingi.
Ah, niambie mwanangu, nimevaa milioni ngapi?
Siwezi. Siwezi kukwambia.
Eti kasi nimevaa milioni ngapi jamani?
Nitakwambia ukimaliza kushoot. Ukimaliza kushoot nitakwambia.
200.
Milioni 200?
200.
Kweli eti.
Nitakwambia mimi nikimaliza kushoot hata usijali mama.
Kibombo.
Jamani, baba ulemewi ni hichi kidude?
Kawaida.
Alafu nakuruka juu. Mirungi mishisha, mibangi seremani, kujipostisha. Seremani we, sele, mani, sele, seremani we.